Moja kati ya ahadi ambayo inapatikana kwenye neno la Mungu kuhusu baraka ama kuhusu kubarikiwa, na ni ahadi ambayo Mungu mwenyewe ameithibitisha kabisa ya kwamba ni yeye atatenda kwa mkono wake, inapatikana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukisoma na mimi sura ya 28 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: BWANA atafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake, na kubariki kazi zako zote za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kusoma zaidi mbele anavyozungumza kwa habari ya kukopesha mataifa, lakini mimi nataka tu nikuonyeshe kwa namna ambavyo Mungu ameahidi kubariki kazi zako za mikono, kazi zako za mikono. Anavyosema ya kwamba atafungua mbingu, ghala zake za baraka, na kukupa mvua kwa majira yake, na kukubariki kazi zako zote za mikono yako. Manake ni ahadi ambayo imethibitishwa tayari, ni ahadi ambayo iko tayari kukufikia kwa sababu Mungu tayari ameshaitamka. Sasa kama Mungu ameshatengeneza mazingira ya kukubariki, na shetani lazima atatengeneza mazingira ya kuweka laana ama ya kuweka utaratibu wa kutokubarikiwa ama wewe kushindwa kuzipokea hizi baraka. Kwa sababu gani? Mungu alivyoweka hii baraka alikuwa anajua wazi kabisa ya kwamba utakuwa mahali na yeye atatengeneza mazingira ya kukubariki. Anavyosema nitabariki kazi za mikono yako, manake lazima kuna kitu unajishughulisha na Mungu atapitisha baraka kupitia shughuli ambayo unaifanya. Na natamani tuelewane vizuri. Mungu anavyosema nitabariki kazi zote za mikono yako, manake Mungu alijua kuna kitu utajishughulisha nacho. Mimi sijui, labda ni biashara, labda ni kazi fulani, kuna kitu najishughulisha nacho. Na kama amesema hivyo, manake ni wazi kabisa baraka zake zitapitia kwenye mikono yako, zitapitia kwenye kile unachokifanya ili uweze kustawi na kuongezeka na kuchanua zaidi. Sasa nataka nikuibie siri moja. Wakati Mungu amepanga huu mpango na amepanga hii ahadi, adui naye anapanga mipango yake na haimzuii kabisa adui kupanga mipango, kwa sababu the choice inabaki kwetu, maamuzi na uchaguzi unabaki kwetu ya kwamba tushike lipi. Na ndio maana neno la Mungu linasema wazi kabisa, mbele yako nimekuwekea njia mbili, uzima na mauti, chagua wewe. Mungu hakuchagulii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuchagulii. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kupanga baraka mbele yako haimaanishi itamzuia adui kupanga laana mbele yako. Adui pia anatengeneza njia ya laana ili akuchanganye. Na wengi kwa bahati mbaya wanajikuta wanaangukia kwenye njia ya laana, kwa sababu kwa macho ya nyama sio rahisi kuonekana ina laana, lakini the reality ni kwamba ina laana, na wengi wanakuja na majuto baadaye. Laiti ningejua, laiti ningejua, pale baada ya kupoteza biashara, baada ya kupoteza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inategemea pia umeipataje, umeipata kwa mazingira gani, unaiendesha vipi, utaratibu wa kuendesha hiyo ofisi ikoje, utaratibu wa kuendesha hiyo biashara ukoje. Iko ndo kitu ambacho kinaweza kikafanya biashara yako ikawa na mizizi ama isiwe na mizizi, ikaendelea kwa muda mrefu, ika last longer ama ikaishia tu njiani. Ndo kitu ambacho nataka uzingatie sana. Sasa kama Mungu anasema wazi ya kwamba nitabariki kazi za mikono yako, na adui anachokifanya, anafanya kazi kubwa mbili adui kwenye hii baraka. Adui anafanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha anakudharaulisha wewe kwenye hiyo kazi, anakuondoa, anatengeneza mazingira ya chuki, ya uharibifu, anatengeneza mazingira ya misunderstanding, kutokuelewana, ili ukamwa out, utoke kwenye hiyo kazi, uachane na hiyo kazi, ili hii baraka ambayo imetangazwa kwamba nitabariki kazi za mikono yako, Mungu anapoangalia anaona hauna kitu cha kufanya, hauna kitu cha kujishughulisha, so baraka anazipeleka wapi? Si unaelewa huo mpango wa adui? Kwa wakati mwingine swala la kujikuta tu unachukia biashara, unaichukia kazi, nisikilize nikwambie, be careful, be careful, be careful. Mara nyingi sana adui anatengeneza mazingira yawe kutoka kwenye line ya baraka zako, kwa sababu hiyo ndo line, hiyo ndo barabara, hiyo ndo njia ambayo utakutana na baraka zako. Kwa hiyo adui, kwa sababu hawezi akazuia baraka, adui hawezi akazuia baraka, sijui unaelewa? Adui hawezi kabisa akazuia baraka za Mungu. Kwa hiyo adui anachokifanya, anakutoa wewe kwenye line ambayo baraka zako ndo zinapita hapo, anakutoa wewe kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa wewe kwenye ndoa ambayo ndo baraka zako zilitakiwa zipitie hapo, anakutoa wewe kwenye hiyo kazi ambayo ndo baraka zako zilitakiwa zipitie hapo, anakuondoa kwenye hiyo biashara ambapo ndo itakuwa anze kutengeneza wateja wengi wengi na faida iongezeke, anakutoa hapo. Huo ndo mpango wa kwanza wa adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa. Ni mara ngapi umefikia katika hayo mazingira ya kusema naacha bila sababu ya msingi, kusema naacha kwa sababu tu kuna misunderstanding imetokea, unasema naacha, unasema mimi basi sitaki kuendelea. Nataka nikwambie ni mpango wa adui, asilimia kubwa sana, big time ni mpango wa adui. So you have to be careful kabla hauja quit, Kabla haujaacha, kabla haujasusa, kabla haujaondoka kwenye hiyo ofisi kwa hasira, jiulize mara mbili mbili. Ni mpango wa Mungu mimi kuondoka hapa? Ni kusudi la Mungu mimi kuondoka hapa? Ama naondoka kwa sababu wenzangu wamenikorofisha? Ama naondoka kwa sababu wenzangu wananiletea maudhi? Ama naondoka kwa sababu nimechoka? Kwa sababu nisikize nikwambie, wakati mwingine hata kuchoka sio sababu ya wewe kutoka sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Alichoka Eliya, alichoka na mambo yake yote ambayo ameyafanya, alichoka, lakini still Mungu akamletea chakula na akamwambia inuka ule, kuna safari mbele yako. Kazi inaendelea, kazi inaendelea. Manake to quit haitengenezwi na kuchoka. Wenzako tukichoka hatukati tamaa, tukichoka hatufungi biashara, tukichoka hatuachi kazi. Hapana, tunatafuta energy mpya kwa msaada wa Mungu, alafu kazi inaendelea, kwa sababu kama Mungu ameagiza ya kwamba atabariki kazi za mikono yetu, sasa anapokukuta hauna kazi, haujishughulishi na chochote, hizi baraka anazipeleka wapi? Kwa lazima adui atatengeneza huo mpango wa kukutoa kwenye laini na kwenye barabara ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Unapiga simu na unatuma message, kuna namna tunasaidiana kwa uzuri kabisa kabisa. Lakini ifike mahali tuelewe, maana Biblia inasema wazi kabisa, hamkosi kuzijua hila za adui. Hatukosi, maanake ni lazima tujue mipango yake, ni lazima tujue mitego yake, namna ambavyo anatega watu wa Mungu, ili tujue namna gani tunaweza si tu kuomba peke yake, lakini kujua namna gani tunapambana naye na tunakwepa njia zake, kwa sababu kuna njia, mitego yake mingine ama njia zake zingine. Biblia inatueleza wazi, anasema kimbieni, kimbieni. Maanake sasa unakimbiaje kama haujui huu ni mtego? Unatorokaje hapo kama haujui huu ni mtego? Kwa hiyo you have to be smart kwenye kichwa. You have to, unatakiwa uwe na knowledge ya kutosha, knowledge ya kutosha ili uweze kupata ushindi kwenye haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Adui anatengeneza tatizo la kutokufanikiwa kwako kwenye biashara na kwenye kazi ili uondoke hapo kirahisi, uondoke hapo. Na ukishatoka hapo, manake hii baraka tena sio ya kwako, na mwisho wa siku utaanza kumlaumu Mungu. Natamani nikusomee kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Na nini natamani nizungumze na wewe kwa siku ya leo ni kwa habari ya kuombea eneo la kazi. Kuombea eneo la kazi. Hii itakusaidia sana. Haijalishi wanakusimanga, wanakusema vibaya, wanakunenea maneno mabaya, hawakupendi, wanaonyesha hawakupendi kabisa, kuna manyanyaso labda yanaendelea. Nisikilize nikwambie, ombea eneo la kazi, kwa sababu wakati mwingine hao yanajitokeza kwa sababu haujaingia kwenye maombi. Kwa hiyo umeruhusu mlango wa adui upitishe uadui na ufanye uadui kwenye maisha yako. Lakini jitahidi sana kuwa na hii ratiba ya kuombea eneo la kazi. Haijalishi ni mambo gani yanaendelea, lakini ombea eneo la kazi. Kitabu cha Yeremia 29:11, Jeremiah 29:11. Natamani nikusomee hili andiko alafu nitakupa maana yake kabla hatujaendelea zaidi. Biblia inatuambia hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa natamani niangalie mstari wa kuwapa ninyi tumaini kwenye Biblia ya Kiingereza. Kuna kitu nataka tukiangalie hapa kwenye Biblia ya Kiingereza. Biblia inasema hivi, to give you an expected end. An expected end. Anasema, for I know the thought that I think toward you, said the Lord, thought of peace, not of evil, to give you an expected end. Mwisho mzuri. Mwisho mzuri, to prosper you. Ukisoma maandiko mengine anazungumza kwa habari ya to prosper, kukufanikisha. Ndio Yeremia 29:11 inazungumza kwa hiyo habari, na ndio maana anaendelea kukusisitiza kwa habari ya kuombea eneo la kazi, kwa sababu ndio njia pekee ambayo itakufanikisha mtu wa Mungu. Hauwezi ukafanikiwa kama kazi haijafanikiwa. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako, maanake kinachokuwa produced na mikono yako ndo kinachobarikiwa. Sasa kikibarikiwa kile, na wewe ndo unabarikiwa. Unachokifanya kwa mikono yako ndo kinachobarikiwa, maanake kile kinachotoka, output, sijui tunaelewana vizuri, output ya kazi yako ndo Mungu anaibariki. Manake kama Mungu anabariki, output inaonekana imebarikiwa, manake hizi baraka zinarudi kwako. Hauwezi ukabarikiwa nje ya mfumo wa kazini kwako. Hauwezi ukabarikiwa nje ya mfumo wa biashara yako. Kama upo connected na hiyo biashara, manake mafanikio yako yanategemea mafanikio ya biashara yako, mafanikio yako yanategemea mafanikio ya kazi yako, mafanikio yako yanategemea mafanikio ya taifa lako. Manake taifa halijabarikiwa hautabarikiwa, taifa halijafanikiwa hautafanikiwa. Akizungumza amani, kuwapa ninyi tumaini. Najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Hili neno amani limebeba neno prosper, limebeba neno kufanikiwa. Natamani nikupeleke kwenye kitabu cha Zaburi, tutaelewana kitu. Zaburi 122, kwa dakika chache tu nikusaidie kitu hapa. Zaburi 122 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Manake mafanikio yakiwepo Yerusalemu, watu wamefanikiwa. Na ndio maana anasema utakieni Yerusalemu amani. Kwa nini haya maombi Mungu anayaeleza kwa hawa watu? Utakieni Yerusalemu amani. Manake mafanikio ya Yerusalemu ndo mafanikio ya kwao. Wakiendelea kujiombea tu wao na wasiombee Yerusalemu, manake hawatapata baraka. Kama Yerusalemu ikiendelea kulaaniwa na kuwa na changamoto, wao mmoja mmoja hawatapata mafanikio haya. Na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwa habari ya kuombea eneo la kazi. Kama utaendelea kuidharau hiyo ofisi na hauiombei na haifanikiwi na kila siku inatengeneza hasara, nataka nikwambie wazi kabisa, hautaendelea kupata mshahara wako kama ofisi ina generate hasara, loss. Usitegemee kwamba mshahara wako utabaki pale pale. Lazima itafika mahali watapunguza mishahara, lazima itafika mahali watapunguza watu, lazima itafika mahali na wewe pia utaenda nyumbani, utaenda nyumbani, utaenda nyumbani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea eneo la kazi, eneo la biashara na eneo lolote la kitega uchumi. Na hii ni kwa ajili yako, kwa ajili yako. Mwingine anaweza akisema sasa kampuni sio ya kwangu, mimi nimeikuta tu hapa, nianze kuiombea mafanikio. Nisikilize nikwambie, as long as uko hapo ni kwamba Mungu amekutuma na una kazi maalum. Haujajipeleka hapo kienyeji. Ijulikane kabisa yuko mtu wa Mungu ameingia kwenye hii nyumba leo, yuko mtu wa Mungu ameconnect na hii kazi leo, yuko mtu wa Mungu anafanya kwenye hii biashara. Tuone matokeo, tuone matokeo. Yani uwepo wako uwe kama chumvi. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maanake ile chumvi lazima italeta mabadiliko. Chumvi ni kiungo kinacholeta mabadiliko ya ladha. Ladha ilikuwa haieleweki, unapotia chumvi manake kuna ladha mpya inakuja na ni nzuri sana kwenye chakula. Sasa Biblia ndio inatueleza kwamba sisi ni chumvi, ni chumvi. Sasa anauliza, anasema chumvi ikiharibika, kitatiwa kitu gani ili iweze kukolea tena? Manake kwenye ofisi yako wewe ni chumvi, kwenye biashara wewe ni chumvi, mahali ulipowekeza kiuchumi wewe ni chumvi. Manake know your God, mjue Mungu wako ili uweze kutembea kwa akili na kwa uelewa mkubwa sana kwenye hilo eneo. Haijalishi vita zinainukaje, nataka nikwambie huyo ni adui, anataka utoke hapo ili usifanikiwe. Na sio tu kwamba asikufanikishe wewe, lakini asilete mabadiliko ya ofisi. Manake ukiondoka wewe hautaomba. Usipoomba ofisi lazima itapitia changamoto, ofisi lazima itapitia shida, ofisi lazima itapitia anguko. Manake madhara hayatakuwa tu kwako kwamba umefukuzwa kazi, haujapata mshahara, adui amekuondoa. Hapana, madhara yataendelea. Kwa Mungu kwanza unatakiwa utambue kitu kimoja. Haijalishi umeingiaje kwenye ofisi, haijalishi unadharaulika vipi, na haijalishi unafanya kazi gani kwenye hiyo ofisi. Nataka nikwambie huo ni mpango wa Mungu wewe kuwa hapo. Ni mpango 100% wa Mungu wewe kuwa hapo. Jitahidi sana kuelewa haya mambo. Huu ni mpango wa Mungu kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Na ndio maana kuna hii kitu inabidi uelewe ya kwamba kuacha kazi sio kazi, lakini kazi ni kupata kazi baada ya kuacha kazi. Kazi ni kupata kazi baada ya kuacha kazi. Kwa nini unaacha? Kwa sababu zipi? Mungu ameruhusu utoke hapo uende kwingine? Mungu ameruhusu utoke hapo uachane na hapo? Ameruhusu Mungu kwa sababu Mungu amekupeleka hapo, haujajipeleka wewe, haujapelekwa na anko wako, haujapelekwa na elimu yako. Kuna watu hawana elimu lakini wapo hapo, na kuna watu wana elimu kubwa kuliko wewe lakini hawajaingia hapo. Kwa hiyo usije kudhani kwamba elimu yako ndio imekupeleka hapo. No, Mungu amekupeleka, na kama Mungu amekupeleka, Mungu ni Mungu wa business. Mungu amekupeleka kibiashara, anataka ufanye kazi yake pale ulipowekwa. Anataka matokeo ya utumishi wako, matokeo ya Ukristo wako yaonekane pale, kuwe na mabadiliko kwamba sasa hivi kuna kiti amekalia mtu wa Mungu. Ndio maana tunaona wateja wengi, ndio maana tunaona mafanikio, ndio maana tunaona ushindi. Sasa unatoka kienyeji na wakati Mungu amekupeleka hapo, nataka nikwambie utastruggle sana, utastruggle sana utakapotoka bila ruhusa ya Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda hautoshi, lakini natamani nizungumze kidogo sana kwenye eneo la unapotoka mahali. Tunazungumza kwa habari ya kuombea eneo la kazi, lakini pia kubarikiwa kwenye eneo la kazi. Kubarikiwa. Wengi sana Maliza sehemu na mkaenda sehemu nyingine, mara nyingi idadi kubwa sana watu inapata changamoto, huwa inapata changamoto kwenye ishu ya mikataba. Ule mkataba ambao ulisaini kwenye ofisi ya kwanza na baadaye mkamalizana na hiyo ofisi, unahama ofisi ama unaenda ofisi nyingine ama unaenda kujishughulisha na mambo mengine. Katika ulimwengu wa roho uliterminate ule mkataba, ulijifuta kwenye ule mkataba katika ulimwengu wa roho, kwa sababu the issue sio tu kuandika barua ya kuresign ama kuwa na mazungumzo na bosi kwamba bwana nashukuru sana, huu ndo muda wangu, ndo mwezi wangu wa mwisho na hivyo na hivyo na hivyo. Mnamalizana hapo, unapewa marupurupu yako, si unapewa nini, unaondoka. Lakini nataka nikwambie mkataba bado upo kwenye makabati yao. Mkataba wako pamoja na kwamba umeisha, lakini mkataba wako bado upo kwenye makabati yao. Ni ngumu sana, ngumu sana usipojinyanyua na wewe katika ulimwengu wa roho, ukajitoa, ukajingoa katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, uende ukabaki unaota sana ofisi ambayo ulikuwa unaifanyia kazi zamani. Uende ukabakisha mafanikio yako kwenye ofisi ya zamani wakati wewe upo kwenye ofisi mpya. Ndoto nyingi unaota unafanyishwa kazi, mnafanya kazi kwenye ofisi ya zamani na wafanyakazi wa zamani na bosi wa zamani, biashara za zamani, yani kuna hizo ndoto zinakujia. I want to tell you, sio kitu cha kawaida, ni swala la mkataba. Sasa Roho Mtakatifu atupe muda nizungumze kwa habari ya swala la mkataba. Unajingoaje kwenye mkataba ulioisha? Kwa sababu usiage tu kienyeji ukaondoka. Nataka nikwambie kuna namna wataendelea kukushikilia, hata kama sio kimwili, lakini kiroho kuna namna. Na wakati mwingine sio wao, adui ataendelea kukutumikisha. Maanake unafanya kazi kwingine na mafanikio hayaonekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafanikio yako yapo huku, haujajingoa, haujajitoa. Hivi vitu ni it is real. Mwenye sikio na asikie. Mwenye sikio na asikie. 0758 78804. Unapiga simu ama unatuma message na tunapata namna ya kusaidiana vizuri kabisa duniani kote, ulimwenguni kote tunakufikia. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akubariki sana, tukutane kwenye ibada inayofuata. Yako mengi Mungu anatamani kuzungumza na maisha yetu. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu imefika mwisho, anza nami e Bwana. Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu imefika mwisho, anza nami e Bwana. Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso kwangu, niondole kilio kwangu, siwezi bila yako wewe Bwana, anza nami. Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso